Mpenzi mtazamaji, mimi ni Padre Yona Richard Tarimo. Tupo na mmoja wa walezi na walimu katika seminari kuu ya kitaifa ya Familia Takatifu iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama Mwenda Kulima. Na basi mazungumzo yetu haya ni kuweza kufahamu yeye kama mmoja wa walezi ambao kimsingi walikuwa wakifundisha pamoja na Baba Wilbrod Kibozi ambaye ni askofu mteule wa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Basi wameweza kupokeaje taarifa hiyo na ana maoni gani juu ya uteuzi wake, lakini pia wamejiandaaje wao kama seminari katika kumsindikiza Baba Wilbrod Kibozi akiwa anaelekea kwenye kuanza utume wake mpya katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina babangu.
Basi wapenzi watazamaji wangependa kufahamu majina yako na jimbo lako ambako umetokea kabla ya kuja kufanya utume katika Jimbo Katoliki la Kahama, kwa namna pekee katika seminari hii ya Familia Takatifu.
Kwa majina naitwa Padri Jonathan Mtalemwa wa Jimbo Katoliki la Tanga. Sio muda mrefu sana nimefika basi, lakini nimefika kwa ajili ya kufundisha masomo ya falsafa hapa.
Asante. Baba Jonathan, umesema sio muda mrefu tangia umefika hapa, lakini Baba Wilbrod Kibozi ni moja kati ya walezi ambao walianza mwanzo kabisa kati seminari hii inaanza. Na baadaye baada ya kufika kwako, naamini muda mfupi baadaye ndipo baba akapata uteuzi wa kwenda kuwa askofu msaidizi Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Wewe kati ya walezi wengine wote mlipokeaje taarifa hii na mlikuwa katika mazingira gani siku hiyo?
Kiukweli tulipokea kwa furaha sana. Yaani ukiangalia hali yenyewe ilivyokuwa, ilikuwa tulipokea kwa furaha sana. Sio kama tulikuwa tunajua kuna uteuzi wa namna hiyo, naweza nikasema tuliambiwa na Baba Rekta baada ya masifu ya mchana kwamba saa 8 tuwe wote tumefika kanisani. Tumefika kanisani na tumevaa kanzu na nini. Basi wa seminari na sisi kama walezi tukawa tumejiandaa kwa namna hiyo. Wakati wa chakula cha mchana tukawa tunataniana kuna tukio gani ambalo litaenda kusemwa na Baba Askofu Christopher Ndizeye kwamba atakuja kuongea na sisi, lakini hatukuwa tumeelezwa kiukweli kwamba kuna tukio la namna hiyo na hatukuwa tunajua. Kwa mezani tulikuwa tunataniana na baba mteule alikuwepo, kwa hiyo mazungumzo alikuwa ya kirafiki zaidi kwamba kuna kitu gani, kuna nini. Kwa hiyo basi hakuna aliyekuwa anajua, hakuna kiukweli aliyekuwa anajua kama kuna kitu hicho. Basi baadaye tukaingia kanisani kama ilivyo utaratibu, na baba askofu alikuja akaanza kuongea na sisi mambo mengine mengi juu ya masuala ya ardhi hapa, juu ya maisha hapa kwa ujumla. Basi baadaye ilipotimia saa 8 kamili akasema basi pamoja naye basi na sisi pamoja, anamshukuru Mungu kwa sababu kati yetu, kati ya walezi kuna mmoja ameteuliwa na Baba Mtakatifu kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, na baadaye akamtaja baba yetu Wilbrod Kibozi kuwa ndiye askofu mteule. Hapo kidogo hali ya hewa ilibadilika. Basi kidogo kusikilizana kukawa tofauti na nini, basi makelele akaanza kushamla shamla, kinanda, ndelemo, vifijo, nini, basi hali ilibadilika na watu walikuwa na furaha sana.
Na kama seminari ambapo basi ni seminari changa kama nilivyosema, ukilinganisha na seminari nyingine kama iliyopo Dar es Salaam, Segerea, lakini na ile nyingine ya Kipalapala kule Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, mmejipangaje na mmejiandaaje kuweza kushiriki ama kumsindikiza baba mteule Wilbrod Kibozi atakapoenda kuwa anakaribia kusimikwa rasmi kule Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma? Mmejiandaa vipi na mna mipango gani ya mikakati gani kati yenu nyinyi walezi, lakini pia na wanafunzi, lakini kwa seminari kwa ujumla?
Kikubwa naweza nikasema kwa upande wa walezi ni kama tunaweza kusema seminari haina jambo dogo. Hapa hakuna jambo dogo. Kwa hiyo tunatamani sana, na ndio hiyo iliko mipango. Nadhani Baba Rekta atakuja kuielezea vizuri zaidi kwamba kila mseminari, kila mlezi aweze kushiriki tukio hili la kihistoria. Kwa sababu naweza kusema la kihistoria kwa sababu wakati tunaongea walezi karibia wote walikuwa hapa ambao tuko hapa, wachache sana ambapo katika historia yao ya maisha wamefanya kazi na mtu baadaye au baba aliyekuja kuteuliwa kuwa askofu. Kwa wao imekuwa ni jambo la baraka sana, na sisi hata mimi ni mara ya kwanza katika hili kufanya kazi na mtu ambaye baadaye anakuja kuteuliwa kuwa askofu. Kwa hiyo ni jambo la baraka na la kihistoria, na tunatamani lifanyike katika kihistoria na lisiwe jambo la kusaulika, sio kwetu tu, hata katika utume wake, kwamba seme nilifanya kazi na watu na watu wameshiriki na mimi na wataendelea kuwa na mimi katika utume wangu.
Asante. Baba Jonathan, una nini cha kumtakia Baba Wilbrod Kibozi kujiandaa kwenda kuanza utume huko Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma? Una matashi gani ya kumtakia? Una nini cha kumwambia? Una ujumbe upi wa kumpatia wakati huu wa maandalizi?
Kikubwa mimi namwombea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa kipindi kifupi ambapo nimeishi naye Baba Wilbrod Kibozi ni mtu mnyenyekevu sana. Ni mtu wa kujishusha sana na anaishi na kila mtu kwa namna yake, kwa namna yote ile. Ninaweza akashuhudia hilo. Ninachomwombea katika safari yake hii ya uteuzi au katika ofisi mpya atakayoendelea atakayoishika ni kuendelea na roho ile ile, roho ya utumishi, roho ya unyenyekevu, kwa sababu mara nyingi Mwenyezi Mungu anawakweza unyenyekevu kama Bikira Maria anavyoimba katika ule utenzi wake wa sifa.
Baba Jonathan, napenda kushukuru sana.
Asante sana.
Tulikuwa na Padre Jonathan anayetokea Jimbo Katoliki la Tanga ambaye anafanya utume wake katika seminari kuu ya Familia Takatifu iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama, akituelezea machache jinsi ambavyo wao kama walezi lakini basi na mafrateli kwa ujumla walivyopokea taarifa hiyo ya uteuzi wake askofu mteule Wilbrod Kibozi kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini pia walivyojiandaa wao kama seminari namna ya kuweza kumsindikiza na kumtakia matashi mema wakati anaenda kuanza utume wake huo mpya. Mpaka sasa sina la ziada, na mimi ni Padre Richard Tarimo.